Jeshi la mtu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'd, inawezekana kupewa maiki hii ni mtihani kwangu baada ya kuzungumza walimu zangu, wazee wangu, napewa mimi mtoto baba yangu Sheikh Harun kasalimia kuwakilisha mashehe wote wa mikoa, na katika aliowakilisha pia baba yangu Sheikh Shaabani Juma kawawakilisha, lakini pia mzee wangu mwalimu wangu Sheikh Hamisi Abdul Hamid. Sijajua kwa nini nimepewa mimi mdogo, ili nisiharibu hadhara, lakini mimi ni mdau wa kukataa kusema wakishasema viongozi wetu. Mimi ni mdau, sipendi kusema, lakini napata tabu. Nilimgeukia baba yangu Sheikh Ngeruko akasema sema tu, tabu kidogo. Mimi kwa sababu ndio nimeamrishwa wakati mgumu, niseme nianze na aya ya 18 surati An-Namli. Nianze pale 18 surati An-Namli kuonesha utii na usikivu ni siri ya mafanikio, lakini pia ndiyo ngome na ulinzi wa kuharibikiwa. Hatta atau ala wadi namli qalat namlatun ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Kuonesha usikivu na utii ni mafanikio. Wakati binadamu wameamua kujivua gamba na tabia ya usikivu, tunazidiwa na sisimizi. Jeshi kubwa la Suleimani linakuja. Jeshi kubwa la Suleimani linakuja. Kiongozi wa sisimizi anawaweka sawa watu wake. Enyi sisimizi, haya kila mmoja aingie kwenye tundu lake. Mking'ang'ania kubaki mlipo, isije ikatokea Suleimani na jeshi lake likawasagasaga pasina wao kujali kwamba kuna viumbe wengine wa Mungu tunawakanyaga. Sisimizi walitii, walisalimika kwa sababu ya utiifu. Sheikh Abbasi aliposimama alitutaka tumuombee dua Mheshimiwa Mufti kwa sababu ni kiongozi wetu. Anakutana na mengi kimatendo, anakutana na mengi kimaneno. Wapo watu ambao ndimi zao hazijawahi kuheshimu wakubwa, hazijawahi kuheshimu viongozi. Wao wameamua tu kilichokuwa karibu na kinywa chake atasema. Na ndiyo maana unakuta wanatokea watu tu kwa kanzu nzuri, kofia nzuri, koti nzuri, viremba vizuri, akasema wa anna almasajida lillah. Kaenda kwenye msikiti Kingugi, Kigiragira, Buza kwa Mparange, anasema wa anna almasajida lillah. Kumbe maneno haya alitakiwa akaseme Madina wa anna almasajida lillah, aingie kwenye mihirabu akaswalishe wa anna almasajida lillah, atarudi? Au anawaonea wazee wa kwa Mparange tu? Ebu nenda Maka akaseme hayo wa anna almasajida lillah, kama utarudi kwenu. Huku ni kukosa adabu na utiifu. Tunazidiwa na sisimizi. Mwanachuoni mmoja alisema maneno, wacha ni yakoti hapa. Manistakhaffa khamsatan khasira khamsa, yeyote ambaye atadharau vitu vya namna tano. Manistakhaffa khamsatan, wanafunzi wenzangu, ta utanuia hiyo sio ya taanifu. Atakayedharau vitu vya namna tano au watu wa namna tano, khasira khamsa, atafeli mambo mengine aina tano. Jambo la kwanza, Man istakhaffa bil ulamai khasira dina, atakayewadharau wasomi wana wa vyuoni atapotea, atapata hasara kwenye dini yake. Vijana wengi leo wanatukana kwenye mitandao mashehe kwa mitazamo binafsi, na ndio maana vichwa havijafunguka kwa elimu, wamebaki na akili mgando tu. Kwa nini? Wamenyimwa kufungukiwa na akili, japokuwa wao wenyewe wanaona ndio wanafanikiwa, kumbe pale wazayyana lahum shaitanu a'malahum, wanaona wako sahihi, kumbe wanaharibikiwa, sababu kutukana wana wa vyuoni. Luhumul ulamai masmumatun, kwa kudogesha kudharau wanawachuoni, watu wamebaki na njia moja. Niwaamshe vijana wenzangu, tusitukane wanawachuoni. Elimu hii inahitaji baraka, inahitaji rehma, inahitaji nuru, inahitaji nafahat. Huwezi kuwa mwanawachuoni domo lako kutukana wanawachuoni na hujawa. Wa pili, waman istakhaffa bil umarai khasira dunia, atakayedharau viongozi dola yake ataporomoka, atafeli mpaka kwenye dunia yake. Na ukitazama wanaotukana tukana viongozi, inawezekana mnaona wana hali nzuri ya kiuchumi, kumbe majanga yamekuwa mengi kuliko kupata kwao, kwa sababu wanatukana viongozi. Waman istakhaffa bil umarai khasira dunia. La tatu, waman istakhaffa bil aqribai khasira almawadda. Pia hapa napo, ukiwa na fedha, ukiwa na elimu, ukiwa na cheo, usidharau ndugu zako wa karibu. Innamal mar'u usratu, muungwana na familia yake. Atakayedharau ndugu zake basi atakosa mapenzi. Hata likitokea jambo kwako, kwa kwanza waonekane wengi familia yako, isije ikawa kwako wanajazana wakukodi, ndugu zako hawapo, huwajali ndugu. La nne, waman istakhaffa bi ahlihi khasira tiba al-aish, atakayemdharau mkewe atakosa maisha matamu. Jali mkeo. Waman istakhaffa bi ahlihi khasira tiba al-aish, atakayemdharau mkewe, makoti haya, kanzu hizi, kofia hizi. Jamani, tujali wake zetu. Mawaidha matamu aliyosema baba yangu Sheikh Hamisi Abdul Hamidi, kama ingekuwa nyumbani kuna mbungi na lengwe hapa tusingemuelewa anasema nini mzee, lakini aya zinakuja tu kama ndugu yangu Sheikh Muhammad kusoma, chukua chapter ile, chukua chapter ile. Nyumbani kungetimka pale vanga la Kizaramo kwa kina kumbi la moto, usingetuambia lamana. La tano akasema, waman istakhaffa bima amarahu Allahu wa rasuluhu khasira ridha Allahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, atakayedharau na kutupilia mbali maelekezo aliyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atapata hasara, hawezi kupata radhi za Mungu na wala hawezi kupata radhi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Logo inasema Mtume na amani, amani na Mtume. Utiifu na usikivu, utiifu na usikivu ndiyo msingi wa amani. Kama hakuna utiifu, kama hakuna usikivu, amani hakuna. Kila mmoja aseme lake, kila mmoja afanye cha kwake, hatuwezi kufika. Nilisema siku moja, mufti anasema mabwana hivi, wewe unasema kama unalo lako fanya, lakini sio utoe amri. Mwisho niweke maneno ya Mtume Muhammad tuondoke nayo kwa hadithi ya Al-Irbad ibn Sariya aliyosema maneno yaliyoshtua umma wa masahaba. Walimwambia, ya Rasulullah, kaannaha mau'izatu muwaddi'in fa'ausina, mbona mawaidha leo kama unatuaga unataka kufa, ebu tuusie, usituache bure. Mtume aliwaambia maneno mawili, usikum bitaqwallah was-sam'i wat-ta'a, swalini, fungeni, nendeni hija, toeni zaka, lakini mkishafanya hayo mwisho wa siku kuweni wasikivu, kuweni watiifu.
Mashekhe, tuweni wasikivu, tuweni watiifu. Niwaombe walimu wa madrasa wenzangu, maimamu kina Sheikh Shabani kule Mtambani, ebu kuweni wajumbe wa kwenda kutangaza amani, utiifu na usikivu. Ikiwa misikitini sisi wenye dini yetu watu wa amani tumekuwa shida, manake tunautukana Uislamu. Alislam maana yake ni amani. Je, misikitini kwetu, madrasani kwetu tumekuwa wanadiji wa amani? Hadha wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.